Ninayo furaha kubwa sana kufika kwenye eneo hili. Na nyinyi mna furaha kama mimi? Mna furaha kwa haya mnayoyaona? Furaha ni kubwa sana kwa sababu wakati nakuja hapa, nimekwisha kuja hapa mara nne. Nazunguka eneo hili mapolini humu nikishirikiana na wananchi. Si ndio ndugu zangu? Tunahangaika namna bora ya kupata kivuko hapa. Na tulikuwa tunatembea kwa miguu, hata hii barabara tuliyopita haikuwa inapitika. Nilikuja mara ya kwanza tukazunguka tukakosa jawabu, nikarudi. Nikaja mara ya pili nikaahidi mwenyewe kwa huruma, kwa kutazama namna watu walivyokuwa wanateseka, walikuwa wanavuka watoto hapa. Tunahofia vifo vya watoto, wamama wajawazito walikuwa wanavuka kwenda kliniki, mvua ikinyesha, maji yakijaa kwenye mto hawawezi kurudi majumbani, inabidi alale kando ya mto asubiri maji yapungue, aanze safari ya kuvuka kwenda upande wa pili. Mliyasema kwa ushuhuda nyinyi wenyewe wananchi, si ndio? Na wengine mlienda mbali, wakati mama au watoto wakija mashuleni pia hawana uhakika wa kurudi majumbani, kwa sababu shule ziko upande wa pili na watu wanaishi upande mwingine. Ilikuwa hakuna namna nyinyi mlikuwa mnavuka. Tukahangaika hapa, nikasema kwa huruma hiyo, kwa mtazamo wangu nilikuwa tayari kuwajengea kivuko kwa fedha zangu. Nafikiri mnakumbuka vizuri ndugu zangu watu wa Nyamusi. Nyamusi oye! Na pamoja na changamoto zingine mlizokuwa nazo, mlikuwa mnasema, Mheshimiwa Mbunge, sisi tupo kisiwani, tumekuwa kama sio Watanzania, tumekuwa kama sio watu wa Nyamusi, kama sio wananchi wenu. Tunatamani na sisi tushirikiane na wenzetu kwenye kijiji, senta ya kijiji, upande wa pili wa kijiji, na sisi tuwe kama Watanzania. Huku tupo kisiwani. Na mlienda mbele mkasema mmestaajabu kuona mbunge anakuja eneo lenu la upande wa pili kwenye kitongoji huku kuzungumza na nyinyi, kwa sababu hamjawahi kuyaona haya. Si mlisema ndugu zangu? Nikaenda kuhangaika. Baada ya hayo nikatamani kuweka fedha zangu, lakini ikaonekana haifai hapa kwa sababu fedha zangu zilikuwa hazitoshi. Pamoja na fedha nilizochangiwa na wadau nazo zikaonekana bado hazitoshi. Nikasema wacha nirudi nimwangukie Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia, kupitia Wizara ya TAMISEMI. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa mdomo wa kusema na nyinyi mmenichagua ili niseme, si ndio ndugu zangu? Nguvu za kusema ninazo, uwezo wa kuzungumza ninao, wacha niende bungeni nikaseme neno. Nyamusi oye! Nyamusi safi! Nikaenda kusema neno ndani ya bunge nikiamini mama atanisikia, si ndio? Mama atatusikia, na kwa kuwa mnasema kwa nia njema, na kwa kuwa nafanya haya kuokoa maisha ya watu, na kwa kuwa tunafanya ili kuokoa roho za watu ambao maskini wangekuja kuangamia kwenye mto huu, niliamini Mheshimiwa Rais atafanyaje? Atatusikia. Hatukuwa na bajeti ya kujenga kivuko hapa, haikuwepo kwa sababu ilikuwa ni mwaka umekwisha pita. Na wakati nakuja mara ya mwisho, wakati nasema naenda kusema, ilikuwa ni mwezi wa 10, 11 mwaka jana. Bajeti imeshapitishwa, hatukuwa na fungu hapa. Nyamusi oye! Mariwa oye! Mama akaelekeza kama ambavyo amekuwa utaratibu wake wa kuelekeza pale anaposikia wabunge wanazungumza ndani ya bunge, pelekeni fedha Nyamusi. Sijawahi kufika, lakini nimemsikia mbunge anasema juu ya wananchi wangu walionichagua na watakaonichagua 2025 kama rais na mbunge, pelekeni fedha. Watu wakaja hapa, watu wa TARURA, wakaja watu wa TAMISEMI, wakachora mchoro. Tukasema tukijenga daraja kubwa hapa litatuchukua miaka nenda rudi kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Kwa kuwa shida kubwa ya wananchi ni kupata kivuko cha kuokoa maisha yao, pelekeni fedha zaidi ya milioni 90 na kidogo zijenge kivuko kwenye eneo hili. Leo nimekuja kushuhudia kivuko. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi mengi sana. Bado makofi hayatoshi. Ndugu zangu wananchi, wakati ukiwa unaomba jambo na ukiwa hulioni lile jambo na huna uhakika wa jambo kutendeka, unakuwa unaomba huku ukionesha namna unavyoumia, si ndio ndugu zangu? Leo limefanyika hapa, ninaamini yale maumivu mliokuwa nayo wakati mnaomba na sasa kama sio kuisha, yamefutika kwa kiwango fulani, si ndio ndugu zangu? Tumepata kivuko kinachookoa maisha yenu na kinawaunganisha ndugu zangu wananchi. Hii ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais.
Mimi mnaweza mkanishukuru kwa sababu nilifika kama jicho lake la upande wa halmashauri, jicho lake la jimboni la kuona na uwakilishi wangu kwenu, lakini yeye ndio anayeamua baada ya kuona kilio chenu na kusikia mbunge anawasemea. Ameleta fedha hapa na hatujapeleka maeneo mengine. Daraja hili mnaloliona hapa au kivuko hiki mnachokiona ni kivuko cha pili ukisingua kile cha Kowaki pamoja na hiki. Lakini kama kwa maana ya daraja inaweza ikawa ni cha 4 au ni cha 5 kwenye wilaya yetu kwa miaka yake ya utumishi wa miaka 3. Watu wa Kowaki nao walikuwa wanalia kilio hiki mlichokuwa mnalia. Tena pale walikuwa wanaangamia kila mwaka, baadhi ya watu walikuwa wanapoteza maisha. Mwaka jana, mwaka juzi, Mheshimiwa Rais akasikia kilio hicho kupitia bunge na mbunge wenu huyu huyu kijana, nikisema ndani ya bunge, tukatengeneza historia kujenga pale kivuko kwa watu wa Kowaki. Leo wanapita, hakuna vifo, hakuna kelele, kimya kabisa. Na hata mifugo yao na yenyewe inavuka kupitia hapo hapo kama wanataka kuvusha kwenda upande mmoja kwenda upande wa pili. Lakini kivuko chenu hiki ni kikubwa kuliko kile kwa sababu kimetanuka kuja mpaka eneo hili la pili mnaloliona, kwa sababu maji yalikuwa yanatapakaa mpaka upande huu wa pili, na ndicho mlichoniambia kwamba kuweka pale kivuko kwenye mto peke yake, mheshimiwa, haitoshi. Tutakuwa tunapita kwenye maji, alafu tukifika pale ndio tunapanda kwenye kivuko. Panua kivuko kije mpaka ukanda huu ambao maji mvua ikinyesha yanatuama. Si ndio mlivyosema ndugu zangu? Nyamusi oye! Mariwa oye! Mama ametekeleza haya kupitia mbunge wenu. Mimi niwaombe watu wa Nyamusi, pamoja na kwamba changamoto haziishi, si ndio? Changamoto haziishi, si ndio? Hata huko bado mnazo zingine, lakini kwa hili alilolifanya Mheshimiwa Rais kupitia mbunge wenu tulichokifanya, niwaombe sana itakapofika mwakani, ndugu zangu watu wa Nyamusi, watu wa Mariwa, na nyinyi mrudishe wema kwa wema, si ndio? Msilipe wema kwa ubaya, Mungu hapendi. Simeanza na maombi hapa, simegonga maombi hapa, si ndio? Na wote tulifumba macho tukamuomba Mungu na tukashukuru kwa daraja hili, si ndio? Mungu ametusikia. Sasa msiende mwakani mkalipa wema kwa ubaya. Mariwa wewe, tunakubaliana hilo ndugu zangu? Mnaniahidi hivyo kwamba kwa kweli kwa hiki ambacho mmekiomba kwa miaka 60 hamkuwa nalo. Kuna wengine vijana mlikuwa hamjazaliwa hapa, mnaomba hiki kivuko. Kuna wazee mlikuwa hamjazaliwa, mnaomba hiki kivuko. Mama amefanya kwa miaka 3 kwa ushirikiano na mheshimiwa mbunge aliyekuja kufikisha changamoto kwake na akafanya. Jamani, hata hili peke yake mnapaswa tumshukuru na tumlipe wema kwa wema. Tuone mikono juu wangapi watamlipa wema kwa wema. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwenye hilo, na naomba iwe hivyo, si ndio? Huku Nyamusi huku huwa kuna kidogo, kuna wale watu wazee wa kukunja ngumi, si mnajua eh? Kunja walikuwepo, si ndio? Lakini watu wa Nyamusi, yawezekana mlikuwa mnakunja wakati huo kwa sababu mambo mengi mlikuwa mnayaomba hamjatendewa, si ndio? Sasa mama amewapa kivuko hiki. Jamani, nje ya kivuko mama amewatengenezea barabara hiyo mnaiona Nyamusi kwenda Maue Panyako. Umeiomba 2020 ilikuja hapa, hamkuwa hivi, mkasema bila hii hakiwezekani. Mama amejenga pale na mmeiona barabara inapita kama mkeka. Hey, Omera. Bado mtalipa wema kwa ubaya? Mtalipa wema kwa ubaya? Nyamusi hapa kijijini hawakuwa na umeme miaka nenda rudi. Mheshimiwa Rais kwa miaka 3 amewagonga umeme. Hey, Omera. Bado mtaambiwa kunja ngumi, unaikunja ili mpige nani? Mimi huwa ni mpenzi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na nyinyi mnajua wote ni wangu. Wanaokunja ngumi, wasiokunja ngumi ni marafiki zangu, na wengi ni marafiki zangu. Lakini kupitia urafiki huo niwaombe, yaliyofanyika hapa ni makubwa. Hata juzi tu nimetoka kuwapa fedha zaidi ya milioni 1,800,000 kurekebisha hiyo shule yenu. Nikawaletea madawati, tumewapa umeme, tumechonga barabara. Daraja lile la kuunganisha Panyako na Nyamusi mmeliomba nyinyi, ni mashahidi, nenda miaka nenda rudi, mpo hapa. Uongo kweli? Mama huyu akamsikia mbunge amesema hapa, amewatengenezea daraja pale, sasa hivi tunapita kama mkeka.
Na magari watoto wanayaona.
Na nasikia hata magari watoto walikuwa hayaoni, sasa wanayaona. Mnataka nini? Yaani hapa napo ni kijiji ambacho mnatamani Ikifika 25 mtengeneze tena namna ya kumpinga mama, mtakuwa mnakosea sana. Na ndio maana nikasema tusilipe wema. Sisi huruka yetu watu wa huku Wajaluo, mimi ni wajomba zangu kabisa na nimelelewa asilimia kubwa na Wajaluo, ninajua huwa wanalipa wema kwa wema. Sawa sawa. Tuahirishe kwanza kukunja ngumi, tulipishe kwanza wema, tujipange miaka mingine mitano tuone mazuri yanayokuja. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Tunaelewana vizuri watu wa Nyamusi? Na yeye angalau baada ya hayo sasa, msifikiri hapa tumemaliza, hapa ndio mwanzo. Ninatambua kitongoji cha Mariwa kizinazo changamoto. Mliomba mnataka mpate shule shikizi, mliomba mpate umeme kule, mkaomba angalau mwekewe mataa pale na vitu vingi mliomba upande wa kitongoji hiki cha Mariwa. Mimi nikawaambia acheni basi kwanza nianze na daraja, kwa sababu hata hayo matirio mnayosema yatapita wapi? Wakaguzi wanaokuja kukagua eneo la shule, angalieni namna ya kupita, wanapitaje. Wacheni tuanze na daraja tukamilishe, tunakwenda kukamilisha na hizo zingine kwa sababu uwezo huo tunao. Sasa mimi niwaombe, kwa kuwa tumekamilisha hili moja la daraja, naomba mnipe muda sasa nikashughulike na yale mengine mlioniambia ya kuhusiana na shule, ya kuhusiana na umeme na maboresho ya lile soko niliahidi pia kuwapa taa kwa ajili ya wakina mama wanaofanya biashara eneo lile.
Naitwa Regina A. Dan. Naongea kwa changamoto ambayo tulikuwa tunayo. Tulikuwa tunahangaika kijiji chetu cha Nyamusi. Tulikuwa tuko mbali. Tulikuwa kama sisi sio watu wa Tanzania. Tulikuwa kama nchi mbili, Tanzania na Kenya. Tulikuwa tumekosa kivuko, tulikuwa tunahangaika tukiwa wajawazito. Tulikuwa tunashindwa jinsi namna gani ya kuvuka mto kwenda kliniki. Mara ya pili watoto wetu walikuwa wanazama. Wajukuu wangu walizama kwenye maji, wajukuu watatu. Kidogo wakaenda na maji. Samaki zetu zilikuwa tukienda kuteka samaki, kurangua samaki, samaki zetu zinaenda na mto Ondoche. Kwa jinsi sasa hivi tunamshukuru mama yetu Samia kwa namna gani alivyoongea na mbunge wetu, alivyowakilisha maombi yetu tulivyokuwa tukilia Wanyamusi. Kwa sasa hivi tukapata kivuko, watoto wetu wanakimbia mashule, wanaenda jinsi gani ya kuwahi hata namba. Sasa hivi tunachoomba Mama Samia azidi, Mungu azimzidishie neema ili tumpe tena miaka 5.
Jina ni Joseph Omori Omolo, mkazi wa kitongoji cha Mariwa, kitongoji ambayo ilikuwa imesahaulika na serikali ambayo na wanasiasa ambao walikuwa wamepita hapo awali. Mheshimiwa Jafari Chege amekumbuka na ameitilia manani mpaka leo tunaona kivuko ambao imetusaidia kutoa adha ya wanafunzi kupita wakati wa mvua. Leo Ondoche imebadili jina kutoka Ondoche Hoe mpaka Ondoche Hai. Kwanza tena tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha wananchi kwa ujumla na kutekeleza, ingawa haikuwa chini ya budget, lakini kwa muda mfupi tumeona hii. Tunatoa shukrani tena tena zaidi kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuwa mtu wa usikizo na mtu wa kutekeleza, sio mtu wa kusema maneno tu, na ni mtu ambaye anatekeleza yale ambayo yeye amesema, na tunashukuru hapo hata kwa bunge na vile ametuahidi hapa shule. Hapa ng'ambo tuko na changamoto mingi, lakini kwa sababu ameanza kutekeleza hayo mafupi kwa muda mfupi, najua hata shule ambayo ametuahidi atakuja kujiweka jiwe la msingi, najua ataitekeleza vile amesema mwezi wa 10. Tunazidi kumwombea Mungu na amzidi kumlinda na kumlinda zaidi ili afanikishe malengo na matakwa ya wananchi wa Nyamusi kwa ujumla na kata GORIBE kwa ujumla. Asanteni sana.